Ya taifa lake na mambo kadhaa wa kadhaa. Biblia inasema tangu siku ile ya kwanza alipopiga magoti, maombi yake alifanya nini? Nataka tupige kelele. Alifanya nini? Yalisikiwa. Maneno yake yalisikiwa. Mungu aliyasikia mbinguni. Na aliposikia Mungu, sio tu alisikia, alipeleka jibu. Alituma jibu kwa Daniel. Alituma malaika, nenda mpelekee jibu Daniel. Lakini wakati anapeleka jibu Daniel, maandiko yanasema alizuiwa kwa siku 21. Unaona? Na siku 21 Daniel anaendelea kuomba, kumbe maombi yake yalisikiwa tangu siku ya ngapi? Ya kwanza. Lakini hapa katikati kulikuwa na mpingamizi ambaye alikuwa anazuia jibu la Daniel lisipatikane kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tuko pamoja watumishi wa Bwana. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Kuna mambo mengine hapa kwenu. Inawezekana kuna vitu fulani katika maisha yako ilikuwa umezipata muda mrefu. Ilikuwa umevipata muda mrefu. Kuna mpingamizi. Mungu alishatoa jibu muda mrefu juu yako, lakini kuna mpingamizi anashughulika hapo. Sema amina. Kama tuko pamoja tuseme amina. Sema kwa jina la Yesu, wewe shetani, wewe pepo mchafu, na kuamuru toka mbele yangu, achia kila haja yangu na kila jawabu la Mungu na kila jibu la Bwana nilipokee kwa wakati wake. Sema amen. Na kuna vitu vingine watu wanavipokea wakati umekuwa umeenda sana. Sijui kama tuko pamoja. Yaani unapata jibu au unapata kitu kwa muda ambao umeshapitiliza mpaka unakuwa hakuna faida. Amen. Wengine wanakuja kufanikiwa uzeeni, ndio wanapata mafanikio. Huko kote amehenya mpaka sasa hata vyakula vyenyewe anakula kwa kuchagua chagua, ndio anapata mafanikio yanakuja. Yalitakiwa yale mafanikio yaje kwa wakati, na Mungu afanye muujiza, mafanikio yako yaje kwa wakati. Nasikia amina watu wachache. Sema amina ya kutosha. Natangaza, sema amina ya kutosha. Adui hana uwezo wa kuzuia kuanzia sasa. Tukishatumia na nafasi zetu lazima tumpinge. Piga kelele, sema amen. Tunaelewana mpaka hapo? Taangalia andiko lingine. Hili nalo ni la muhimu. Katika kitabu cha Luka sura ya 11. Luka sura ya 11. Luka sura ya 11. Luka sura ya 11 mstari wa 24. Luka sura ya 11 mstari wa 24 na wa 20 mpaka wa 26. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipoona husema, nitarudia nyumba yangu nilikotoka. Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko hali ya ngapi? Ya kwanza. Hivi Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya wewe hujaokoka, hujakutana na Yesu, ulikuwa na pepo lako.
Hapa naona watu hawanielewi hapa bado. Ulikuwa na pepo lako, kila mtu alikuwa na aina fulani ya pepo. Na sio kila pepo lazima ukemee lichemke. Mwingine alikuwa anatoka kimya kimya. Sema amen. Ulikuwa na pepo lako. Mwingine pepo la hasira. Amen. Mwingine pepo la udokozi. Mwingine pepo la uongo. Yaani asiposema uongo hana raha. Amen. Mwingine pepo la zinaa, mwingine pepo la ulevi. Kwa kila mtu alikuwa na namna fulani ya pepo katika maisha yake. Na ulipompata Yesu na yule pepo akafanya nini? Nataka tuseme wote, akafanya nini jamani? Akaondoka. Sasa anapokwenda yule pepo huwa anaenda, halafu Biblia inasema anafanya nini tena baadaye? Anarudi. Anarudi kuja kuangalia. Biblia inasema akikuta nyumba imepambwa, mtu yule hana maombi, mtu yule hashughuliki, nyumba imepambwa. Biblia inasema anaenda kubeba wengine pepo wabaya kuliko yeye, wanarudi kwa mtu huyo, na hali ya mwisho ya mtu huyo inakuwa mbaya. Na ndio maana kuna wakati unaweza kukuta kuna washirika wanaanza kuota ndoto za ulevi, wengine wanaota ndoto za ukahaba, mwingine alikuwa mchawi, anaona kama kuna maroho ya uchawi anataka kumrudia, anaanza kuota ndoto za uganga uganga aliyokuwa nao zamani. Haleluya. Sijui kama tuko pamoja mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anaanza kuanza kuona mwili wake unamsumbua, unaanza kumsumbua vitu ambavyo vilikuwa havipo, sasa anaanza kuona vinaanza kusumbua tena katika maisha yake. Amen. Amen, watumishi wa Bwana. Kama tuko pamoja, nataka unipungie mkono namna hii. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Unaanza kuona vitu vinasumbua. Kwa nini? Kama hupigani vita. Kama hupigani vita. Unaweza ukawa hapa kanisani na mchungaji yupo tu, mchungaji mzuri, anazungumza, anafundisha, anahubiri, na wewe umekaa hapo, lakini binafsi, wewe binafsi ukiwa umekaa hapo unavielewa vita vyako kwamba hapa nimeshalemewa. Lakini sasa huna wa kumwambia, unaona aibu. Haleluya. Haleluya. Leo tunaenda kuamua huyo pepo aliye mchafu aondoke kwa jina la Yesu. Akuachie kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Uwe ujae furaha, ujae amani, ujae ujasiri, ujae nguvu za kwenda mbele, ujae amani ya kwenda mbele. Uanze kuota ndoto za mbinguni, uanze kuota ndoto za kumwona Yesu, uanze kuota ndoto za kuhubiri Injili, uanze kuota ndoto za kufukuza mashetani. Sio kukandamizwa la mashetani, sio kuota ndoto na kimbizo la mashetani, sio kuota ndoto na kula nyama za watu, sio kuota ndoto huko makaburini, sio kuota ndoto, haleluya, umenywesha pombe. Shetani, yaani mpaka ufike amekuletea bakuli. Umeshindwa vibaya. Maana yake umeshindwa kupigana vita. Sema amen. Ndugu zangu, sema amina ya kutosha. Vita hivi sio vita vya mchezo. Na ndio maana tuna ushuhuda wa kusikitisha kwamba tuna watu wengi ambao walikuwa maarufu, wengine walikuwa watumishi wa Mungu wazuri, wamepoteza wokovu wao, wamepoteza hali zao za kiroho. Juzi juzi nilikuwa naenda Ludewa kufanya mkutano, tukawa na mwimbaji mmoja aliniambia, mchungaji, naomba unisaidie mawazo. Kwa nini sisi waimbaji tunaharibikiwa? Akaanza kutaja mmoja baada ya mwingine Dar es Salaam, watu wenye majina makubwa waimbaji, wake wameacha waume zao, wameolewa na wanaume wengine. Unaona, wameolewa na wanaume wengine, na hata wako wengine ambao wameingia kwenye mambo mabaya zaidi, na wako wanaume vijana waimbaji na wao wameoa wanawake wengine, Na wanaendelea kuimba, na ukisikia nyimbo utafikiri hawa ni malaika waliotoka mbinguni, kumbe wameshavamiwa. Akaambia, kwa nini tunavamiwa? Nikawaambia shida moja mlionayo ni hii: baada ya Mungu kuwainua mlisahau kwamba mna vita. Mlisahau. Ukawa na ule upako wa kuimba wa kwanza, ukarekodi wimbo wako wenye upako ule ulikuwa nao. Kwa hiyo unaimba nyimbo na upako wa mwaka jana. Kwa hiyo hata kama hujaomba, lakini kwa sababu ule upako wa mwaka jana uko kwenye nyimbo, utaimba na watu watakupa hela, lakini hapa katikati umepoteza network na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, wako watu wa maana wa Mungu wamepoteza wokovu wao, wamepoteza hali yao ya maisha, wamepoteza utumishi wao. Kwa nini? Wameshindwa na vita. Ndugu zangu watumishi wa Mungu, shetani hajafungwa miaka 1000 bado. Bado yupo. Lazima tupambane na adui. Sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha. Pekee sema amina. Mambo ni mengi. Si unaona leo tuko hapa, lakini Jumapili watu wamejaa sana. Lakini leo tuko hapa. Wewe unafikiri kuja Jumapili peke yake inatosha kumfanya mtu aende mbinguni? Ni ngumu. Tuko vitani. Tulipaswa leo tujae mpaka nyuma kule. Umesikia ameni ya mtu mmoja? Umesikia amina ya mtu mmoja? Umesikia amina ya mtu mmoja? Sema amina. Kwa hiyo hebu sema kwa jina la Yesu, wewe shetani, ninakukemea, ninakupinga, ninakuhamisha. Toka shetani, toka shetani. Piga kelele, sema amen. Tuangalie andiko lingine. Leo ninazungumza tuna maandiko mengi ili yakusaidie, yakupe uchungu na yakupe uamuzi wa kupigana. Sema amina tuisho Bwana. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12. Ufunuo 12 mstari wa 12 anasema, halafu taenda 11. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kwamba anafanya nini? Akijua na wakati gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 29. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 29. Mathayo 12 mstari wa 29 unasema hivi: ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Sema amen. Labda niseme kitu hapa. Niseme kitu tena hapa. Unajua vitu vyote hivi vya ulimwenguni Adam alipoumbwa alipewa kuvitawala. Ni sawa sio sawa? Ni sawa sio sawa? Na Mungu akatengeneza bustani na kila kitu ili Adam avitawale. Bahati mbaya, Adam akakabidhi mamlaka yake kwa shetani. Akauachia ulimwengu ukataliwa na nani?
Na shetani alipokataa kumtii Mungu, akasababisha shetani apate nafasi ya kutawala dunia. Kama tuko pamoja tuseme amen hapo. Tuko pamoja mpaka hapo? Akasababisha shetani atawale dunia. Na hizi mali zilizoko duniani zikashikiliwa na shetani. Haleluya. Na ndio maana Yesu alipokuwa amekuja duniani, moja ya jaribu ambalo alipewa, Biblia inasema alipelekwa kwenye mlima mkubwa akawekwa kule juu. Alafu shetani akamwambia, nitakupa vyote hivi maana viko chini ya mamlaka yangu, nami humpa yoyote nifanye nini? Nimtakaye. Piga tu magoti kidogo, sujudie, nikupe. Yesu hakumwambia au unadanganya. Lakini alimwambia toka zako shetani. Imeandikwa msujudie Bwana Mungu peke yake. Shetani alikuwa ameshikilia vitu hivi. Lakini namshukuru Mungu sana kupitia Yesu Kristo pale msalabani tumepewa mamlaka sasa dhidi ya shetani. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Narudia tena, namshukuru Yesu sana kwamba kwa njia ya msalaba aliharibu nguvu na mamlaka ya shetani, na sisi tukapewa mamlaka ya kumkabili shetani. Kama unakubali hapo, sema amina ya kutosha hapo. Sema tena amina ya kutosha hapo. Sasa Biblia inasema hivi, shetani ili tuweze kuchukua vitu vyetu ambavyo shetani amevishikilia, anasema lazima tuwe na nini? Tuwe na nini jamani? Na nguvu ya kumfunga yule ambaye anadai ni mwenye mali, kumbe sio mwenye mali. Sisi tuna uwezo wa kumfunga yule, tukishamfunga halafu tunachukua vitu. Kuna vitu ambavyo ni halali yetu kabisa na shetani ameviweka, amevibana mahali fulani. Tunatakiwa kupambana, aachie mali zetu, aachie mali zetu, aachie fedha, aachie uchumi wetu, aachie hali yako. Sijasikia amina ya watumishi wa Bwana. Sema amen. Unajua umaskini ni roho kamili kabisa ya shetani. Umaskini ni roho kamili ya shetani. Usipoishughulikia inaweza kuendelea kukutesa. Amen. Sema kwa jina la Yesu, kila aina ya mamlaka ya shetani ambaye imeshikilia vitu vyangu, uchumi wangu, na viamuru sasa kwa jina la Yesu, shetani wewe achia. Kuna vitu vinakwenda kutokea. Nasema hivi, kuna vitu vinakwenda kutokea. Nasema hivi, kuna vitu vinakwenda kutokea. Tekeleza, sema amen. Wangapi wanaanza kuona kuna vitu vinakwenda kutokea? Hata kama kuna maroho yaliyokuwa yanazuia zuia uchumi wako, leo tunakwenda kuvifyagia kwa jina la Yesu. Tunavifyagia kwa jina la Yesu. Tunavifyagia kwa jina la Yesu. Sema amen. Rudia kwa sauti kubwa, sema kwa jina la Yesu, wewe shetani uliyeshikilia uchumi, toka, toka, achia. Jamani, hivi vitu vinasikia, vina masikio kabisa. Vina masikio kabisa. Vina masikio kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Luka sura ya 10, nikupe hilo andiko. Luka sura ya 10 mstari wa 18 na wa 19.
Luka sura ya 10 mstari wa 18 na 19. Tunaweza kuanzia 17, asema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akamwambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho wazuru. Nimesikia amen ya watu wachache. Sema, tazama, nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotuzuru. Sasa hapa nataka nizungumze kitu tena cha muhimu. Wangapi wananisikiliza hapa? Hapa nataka nizungumze kitu cha muhimu. Kuna vitu vinavyomhusu Mungu na Mungu ashughulike na vitu hivi kutuhusu sisi. Kuna maombi ambayo tunaweza tukamwambia Mungu atufanyie vitu 1, 2, 3, 4, 5. Kuna vitu vingine havimhusu Mungu, vinatuhusu sisi. Shetani kumuondoa mahali hahusiki Mungu. Sema amen. Si kama tunaelewana hapo. Labda nirudie tena. Kuna vitu vingi ambavyo vinamhusu Mungu, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu hahusiki navyo, ametuachia sisi. Pale Calvary, Yesu alipomshinda shetani, halafu yale mapepo yakanyang'anywa mamlaka yake, shetani akakimbilia kuzimu. Si unafahamu? Si tuko pamoja watumishi wa Bwana? Halafu Yesu akamfuata wapi? Kuzimu. Halafu shetani akasema, unakuja kunihukumu kabla wakati yake? Akasema hapana, na jambo moja nataka kwako. Kitu gani? Nataka funguo. Shetani akarusha zile funguo. Maana yake zile funguo zinasimama badala ya mamlaka. Yesu akazidaka zile funguo. Halafu akatokea akiwa hai. Akamtokea Yohana akasema hivi, Yohana usiogope, nilikuwa nimekufa na sasa ni hai. Nina funguo za mauti na za kuzimu. Zile funguo hakuenda nazo mbinguni. Aliwakabidhi mitume, aliwakabidhi wanafunzi. Sema amina. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Naweza nikasema kwa jina la Yesu, pokea hizo funguo sasa. Saba. Funguo za mamlaka. Zile funguo alisema hivi, nami nitakupa wewe funguo za ufalme. Ukisoma kitabu cha Mathayo pale sura ya 16 anamwambia Petro, nitakupa, sio kwamba nakupa, nitakupa. Maana yake alikuwa bado hajaenda msalabani na alikuwa hajaenda kumnyang'anya funguo. Alipomnyang'anya sasa ndio amerudi akatoa zile funguo. Zile funguo ni funguo za ufalme zinazoitwa master key. Hapa sisikia amina ya kutosha hapo. Zinaitwa master key. Ukifungua chochote kinafunguliwa na ukifunga chochote kinafungwa. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sema ni asante Bwana Yesu kwa kunipatia funguo za ufalme. Nikifunga inafungwa, nikifungua inafunguliwa. Hapo bado sijasikia kama wanasema kwa sauti kubwa. Sema asante Yesu kwa kunipa funguo za ufalme. Nikifunga inafungwa, nikifungua inafunguliwa. Sema amen. Hizi funguo Biblia inasema ni za mamlaka. Hapa anasema hivi, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka. Sema nyoka. Sema nyoka. Anaposema nyoka sio unatafuta maswila.
Makobla. Hazungumzii hayo manyoka hayo. Nyoka maana yake ni roho ovu ya kumvuta mtu kwenye dhambi, inaitwa nyoka. Tuna mamlaka ya kuziamuru hizo roho chafu za shetani, roho chafu za adui, roho chafu za dhambi, roho chafu za uchafu, ziondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, roho za ukahaba, roho za zinaa, roho za uchawi, roho za ushirikina, na ziamuru sasa, toka! Achia watu wa Mungu, achia watoto wa Mungu, achia mji huu, achia eneo hili kwa jina la Yesu. Sema amen. Kama tutafahamu na tukapambana na hayo maroho, tutaanza kuona watu wanafunguliwa tu wanakuja kanisani hapa. Tunaweza kuona watu wanafunguliwa tu wanakuja kanisani hapa. Tunaweza kuona watu wanafunguliwa tu wanakuja hapa kanisani hapa. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Pia kelele, sema amen. Lakini anaposema inge, inge anazungumzia juu ya roho za magonjwa. Magonjwa yanayoingia kama mwiba kwenye mwili wa mtu, kama kuumwa na inge ndani ya mwili wa mtu. Roho za magonjwa. Magonjwa ni mapepo. Anasema kwamba falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya. Yale mapepo yana namna nyingi. Magonjwa nini, magonjwa nini. Mimi nashukuru sana tumishi ndugu yetu marehemu rais wa nchi hii, ulipokuja ugonjwa gani ule? Corona. Corona. Corona ilikuwa tishio duniani, lakini nchi moja tu ilishindwa yenyewe ikatishika na nchi moja, nchi ya Tanzania. Tuliposema corona haina nafasi hapa, rais wa nchi akasema tutafunga siku 3. Corona ilisikia. Corona ilisikia. Maprofesa walishindwa kujua itakuwaje, lakini maombi ya siku 3 kwa nchi hii, corona ilitimua mbio ikaenda mbali. Kama iliweza kufanya hivyo, hata na magonjwa mengine yanachagiliwa kwa jina la Yesu. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Pia sema amen. Tuna uwezo kuambia pumu achia. Tunaweza kuambia sikosiri achia. Tunaweza kuambia magonjwa mbalimbali achia. Na sasa hivi kuna magonjwa fulani yananyemeleza, magonjwa nyemelezi. Kuna magonjwa mengi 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 yanaingia kwenye nyumba ya Mungu. Na wakati mwingine tunasema hamna shida, nafikiri tu ni hali ya hewa. Hamna hali ya hewa. Hamna hali ya hewa. Bado Mungu ni mwaminifu kwamba tunatakiwa tuishi miaka mingi, tuone kizazi cha 3, tuone na kizazi cha 4. Bwana atupe neema katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Unajua mimi naiamini Biblia kuliko kuamini watu. Naiamini Biblia kuliko kuamini matukio. Hata kama kuna matukio yanayoonyesha watu wanakufa, hayawezi kunibadilisha kwenye Biblia. Bado najua Biblia iko pale pale, ni ya kweli na ya pekee na itabakia kuwa kweli. Sema amen. Sema amen watumishi wa Bwana. Wangapi wanaamini haya ninayozungumza kwamba ni kweli? Sisi tusiamini matukio. Tusiweke imani yetu kwenye matukio. Ukaanza kusema watu wanakufa. Inawezekana labda ndio maisha ya sasa hivi, kizazi hiki, labda ndio hivyo sisi tunapuputika puputika. Hamna. Mungu ameshasema na ndivyo itakavyokuwa na ndivyo ilivyo na itakavyoendelea kuwepo. Na atakayesimama kwa imani hiyo ataona matokeo yake. Na kama yuko shetani lazima tumshughulikie kwa jina la Yesu aliye hai. Sisikia amina watumishi wa Bwana hapa. Pia kile sema amen. Sema kwa jina la Yesu, wewe shetani, ninakuamuru toka. Hatuhitaji kuwa na wagonjwa, wagonjwa kila siku, wagonjwa kila siku, wagonjwa, magonjwa, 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 magonjwa.
Tukaanza kuhubiri, tukaanza kuzungumzia habari ya magonjwa tu kila siku. Unaona? Na wakati mwingine tunaweza tukawa tunawachosha wachungaji. Nataka wagonjwa wawili watatu, unaona kanisa lote linakuja mbele. Na kumbe wote wagonjwa. Fika mahali anza kupambana. Sema ugonjwa huna nafasi kwenye nyumba yangu. Biblia imesema tauni haitakaribia nyumba yako. Magonjwa welewele haitakaribia nyumba yako. Anza kusema vaa kibwebwe mwanamke. Funga kibwebwe. Yokoe nyumba yako. Sema amina tusha Bwana. Sema shetani hawezi kuchukua watoto wangu, shetani hawezi kuchukua mume wangu, shetani hawezi kuchukua familia yangu. Kwa jina la Yesu unasimama kwa mamlaka. Na shetani akishaona sema amina. Kama tunaelewana sema amina ya kutosha. Kama tunaelewana sema amina ya kutosha. Sema kwa jina la Yesu, wewe shetani toka. Ndio maana amesema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka, halafu na nini? Halafu na nini? Na nguvu zote. Yaani acha mambo ya magonjwa, acha mambo ya mapepo ya dhambi na mengine. Kama kuna vitu vinavyozuia ujenzi wako na yenyewe imo. Kama kuna vitu vinavyozuia biashara yako na vyenyewe vimo. Kama kuna vitu vinavyoendelea vinavyozuia maendeleo yako na vyenyewe vimo. Kama kuna vitu vinavyozuia mvua isinyeshe kwa sababu tu kuna maroho fulani yanazuia mvua isinyeshe, na vyenyewe vimo. Tuna mamlaka ya kusema wewe shetani achia. Tunahitaji mvua inyeshe na mvua ikanyesha. Tunahitaji mvua inyeshe na mvua ikanyesha. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Pia kelele, sema amen. Kama waganga wa kienyeji, amen, wanasema wana dawa ya kuvuta biashara, na watu kweli wengine wanajitoa mpaka wengine wanajitoa miili yao, wengine wanatoa watoto wao kwa sababu ya kupata. Wengi matajiri wengi wameenda huko. Wameenda huko kwa sababu shetani anawapa, lakini kwa mkataba migumu. Sisi tuna zaidi ya shetani. Tuna Yesu, tuna mamlaka, tuna jina la Yesu, tuna Roho Mtakatifu, tuna neno la Bwana. Lazima sisi tuwe juu zaidi ya yoyote mwingine. Na mimi nafurahi ninapofika hapa Arusha, nimesema huwa nakuja najifunza. Hapa kuna tajiri mmoja anaitwa Mwizarubi. Naona? Naitwa Mwizarubi. Tajiri. Sasa tukajifunia kwenye nchi yetu kama wachungaji kwamba huyu naye ni mmoja wa matajiri. Lakini amejishusha, yaani pamoja na utajiri wake amejishusha. Mimi nilikuwa na tafakari leo nilikuwa na tafakari wakati nimeona ile nyumba pale. Nikasema mtumishi wa Mungu na utajiri wake amekaa kwenye kijumba hichi miaka yote. Angeshafikiri kujenga muda mrefu nyumba tu nzuri. Na sio kwamba alikuwa hawezi kufanya hivyo. Lakini kwa sababu aliwapenda watu wake na amempenda Mungu, akajishusha akakaa hapo. Sasa amefika mahali basi Mungu ambariki, amuinue kwa nyumba nzuri kabisa. Na hiyo tu imewezekana kwa njia ya kuhakikisha unabeba mamlaka na kutumia hayo mamlaka kumwambia shetani, achia, achia mali yangu, achia maisha yangu, achia biashara yangu, achia watu wangu. Na mimi naamini hata maendeleo yenu wengi wenu ni kwa sababu ya kukemea hayo mapepo hayo. Na mapepo yameachia katika jina la Yesu Kristo. Lakini lazima sasa mmoja mmoja binafsi aanze kushughulika. Umesikia amen ya watu wachache? Umesikia amen ya watu wachache? Mwaka ujao tutaongeza kuongea mambo mengine. Tutaanza kuongea mambo mengine mwaka ujao. Kama nyumba zilisimama zitaanza kujengwa. Kama biashara zilikuwa haziendi zitaanza kwenda. Kama watoto walisimama shule wataanza kusoma. Kama kuna watu walizuiliwa walikuwa wanaisha form 4, wanaisha form 4, wataanza kwenda form 5, 6 mpaka chuo kikuu. Kama kuna maeneo ambayo adui alizuia kilimo, utafanikiwa katika kilimo. Kama mifugo yako ilikuwa inaishia miwili tu, Mungu atafungua milango iwe zaidi hapo. Kama adui alizuia usiolewe upesi, utakwenda kuolewa sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Yaani kila kitu kitakwenda.
Sema amen. Watumishi wa Mungu, sema amen. Sema mimi ni lungu la Bwana, lungu la vita. Mimi lungu la Bwana. Kwa mimi Bwana atampiga piga farasi na yeye apandaye juu yake. Kwa mimi atamseta shetani, atayaseta mapepo. Mimi ni lungu la Bwana. Haleluya. Sema mimi ni chombo cha Bwana, chombo kipya, chombo chenye meno, chombo chenye meno, chombo chenye meno. Nitafikisha milima na kuisaga saga na kumfurahia Bwana wangu. Haleluya. Kila mlima uliokuwa juu yako lazima usagwe sagwe. Kila mamlaka ya shetani iliyokuwa juu yako lazima iharibiwe. Sema amina. Piga Yesu makofi makubwa na vigelegele. Amen. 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 Naona saa 12 na ndio naanza somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kesho tutaendelea. Na kwa kweli natamani, lengo letu hatutaki tu kuhubiri tu, tunataka kuona matokeo. Tunataka kuona watu wanapata kitu fulani. Yaani kama kuna kitu ambacho kilikuwa kimezuilika muda mrefu, semina ile ilisaidia kujifungua mahali fulani. Kama kuna mali zako zilikuwa zimezuiliwa, Bwana afungue milango kutoka kwenye mali zako. Hicho ndio kilio chetu. Ninaamini kwamba semina hii imeombewa na watu wengi, na mimi nimekuwa nikiombea. Lazima tuyaone matokeo. Sema amina. Sasa nataka usimame. Simame kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Unajua kuna maandiko yanasema shetani anazunguka zunguka kama nini? Kama anaunguruma, kama akitafuta mtu afanye nini? Halafu anasemaje? Mpingeni huyu. Mpingeni huyu, mkie thabiti katika nini? Katika imani. Anasema shetani anazunguka zunguka na kunguruma kama simba, akitafuta mtu, akitafuta mtu ameze, lakini mpingeni. Halafu Yakobo anasema mtini Mungu, mpingeni shetani naye atafanya nini? Nataka tuseme wote, mpingeni shetani naye atafanya nini? Sasa weka ngumi yako ile usimpige mwenzako, sio kampiga mwenzako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka ngumi yako namna hii. Tunataka kuna vitu vinakwenda kutokea sasa. Sema katika jina la Yesu, nimepewa amri na mamlaka na Bwana Yesu ya kanyaga shetani, ya kukanyaga mapepo, ya kukanyaga ufalme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu na iamuru kila roho za shetani juu ya maisha yangu, juu ya familia, juu ya kazi, juu ya uchumi, juu ya maendeleo yangu, kwa jina la Yesu. Wewe shetani, ninakukemea, ninakupinga, ninakuhamisha, ninakutowesha kwa jina la Yesu. Toka shetani, toka ibilisi, toka ibilisi. Achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia mji huu, achia mji huu, mji wote huu.
Watu waje kwa Bwana na kuamuru wewe shetani, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Tunaenda kuwaita watu ambao hawakuja kwenye ibada. Mungu awalete kesho. Sema kwa jina la Yesu, wewe adui